Klabu ya Simba imeamua kumwondoa Dulla Makabila kwenye orodha ya wasanii ambao watatumbuiza siku ya Simba Day ambayo ni tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2024, wakiwa na slogan yao ya ubaya ubwela. So hii ni baada ya shinikizo la mashabiki ambao wiki hii baada ya kutangaziwa orodha ya wasanii watakaotumbuiza kwenye Simba Day, Dulla Makabila naye alikuwepo. Orodha ikiongozwa na Alikiba, Joh Makini, Chino pamoja na Dulla Makabila. So mashabiki wengi sana akiwepo msanii Tundaman walilalamika kwamba huyu jamaa amekuwa akitutukana na akisema hatupendi, inakuwaje mnampa nafasi kwenye siku yetu special, siku ya Simba aje kutumbuiza? Hiyo siku tutampiga mawe, tutamzomea. Watu wengi sana walikuwa wanaenda kuandika maneno kama hayo. Dulla Makabila baadaye akaja akasema kwamba nitawatuliza, nitaachia ngoma ambayo nafikiri itabadilisha mitazamo yenu na maneno yenu yote mtayakataa. Ni kweli akaja kushare kionjo cha hiyo ngoma yake ambayo ameiandika, na anasema ametumia dakika 12 kuiandika hiyo ngoma. So kitu kibaya ni kwamba tayari Simba wamemuondoa kwenye orodha ya wasanii ambao watatumbuiza kwenye hiyo siku ya Simba Day, na wameposti listi mpya ambayo inaongozwa na Alikiba, Joh Makini pamoja na Chino Wanaman. Wasanii watatu ndio ambao watakaotumbuiza kwenye hiyo siku ya Simba Day. Mashabiki wengi wamefurahi na wengine wameendelea kutoa msisitizo kwenye sehemu ya comments ambazo ziko zaidi ya 2499 wakisema kwamba mkijichanganya mkamleta Dulla basi mmeisha. Nimeona Joh Makini amekuja comment hapa ameandika ubaya ubwela. Juma Lokole ameandika Dulla, nimekuambia mimi huo wimbo wako badili waimbie Singida Stars, hutaki. Unaona sasa umekatwa. Mwingine ameandika hao sawa, ila huyo Makabila wenu hatumtaki. Mwingine kaandika Tundaman vipi, mbona hamtaji? Da, Tunda akaja kamjibu huyu shabiki kwa kuweka emoji za kunyosha mikono. Wengi sana wanamuulizia Tundaman hapa. Mwingine ameandika Dulla katolewa, alhamdulillah, mbwa yule. Mwingine ameandika weweka mwanetu hapo Tundaman, huyu shabiki sana wa Simba. Mwingine ameandika na mngejichanganya mumlete Dulla hiyo siku pangechafuka uwanjani. Mwingine ameandika katika msanii huwa hamumtendei haki kuperform kwenye jukwaa la Simba ni Mbosso. Jamani, mnyama mwenzetu na yuko proud na hiyo, mpeni fursa apate nafasi ya kutumbuiza mbele ya mashabiki wa timu yake pendwa. Kila mwaka mnamkata na kufikia hatua hata ya kutaka kuwapa fursa wasanii ambao washa ikashifu. This is not fair and the guy is one of the top artists in our country. Liangalieni hili Simba, natumaini mtalizingatia. Mwingine ameandika Tundaman Makabila out, shabiki la Atletico de Supu. Mwingine ameandika huyo hapo bado Tundaman, jamani tunamuhitaji pia huyo mwamba mwana Simba mwenzetu mfia timu. Mwingine ameandika sijui kwa nini hamchukuagi Mbosso, ni shabiki kindakindaki wa Simba. So huyu ni mwingine ambaye anagusia swala la Mbosso. So ndio hivyo, klabu ya Simba imemuondoa Dulla Makabila kwenye orodha ya wasanii ambao watatumbuiza Simba Day siku ya ubaya ubwela, na hii ni kutokana na shinikizo la mashabiki ambao walikasirishwa na Dulla kuwepo kwenye hii orodha wakati amekuwa akisema vibaya Simba. Kuna kauli yake moja anasema hata Simba ikicheza na wale wagonjwa mahututi basi atashabikia wagonjwa, hawezi kushabikia Simba. Una mtazamo gani wewe shabiki wa Simba? Umefurahi kiasi gani? Hapo chini kwenye sehemu ya comments. Mimi naitwa Chris Favors, nikukumbusha pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.